بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين، وبعد. Tupo katika darsa yetu ya tafsir al-Quran, na sura ambayo tunaendelea nayo ndani ya darsa hii ni sura IBRAAHIIM. Na katika darsa iliyopita tulikomea aya ya 18 ndani ya sura hii, na leo tunaendelea kuanzia aya ya 19 ila ma sha Allah. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. يقول العلامة الإمام الحافظ أبو الفداء إسماعيل بن كثير رحمه الله تعالى في تفسيره، يقول تعالى مخبرا عن قدرته على معاد الأبدان يوم القيامة بأنه خلق السماوات والأرض التي هي أكبر من خلق الناس، أفليس الذي قدر على خلق هذه السماوات في ارتفاعها واتساعها وعظمتها وما فيها من الكواكب والحركات المختلفات والآيات الباهرات، وهذه الأرض وما فيها على اختلاف أصنافها ومنافعها وأشكالها وألوانها إلى آخره. آية هي 19، كذلك آية 20. الله سبحانه وتعالى anatuambia: ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض, hivi hajaona man kullu man yukadhibu bil ma'ad, kila mwenye kukadhibisha kufufuliwa na watu kurejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala limujazati al-a'mal. Alam tara anna Allah khalaqa as-samawati wal ard, hivi hajaona mwenye kukadhibisha kufufulio, anna Allah khalaqa as-samawati wal ard, kwamba hakika Allah ameziumba mbingu na ardhi bil haqi, kwa haki. In yasha yudhhibukum, akitaka anawaondoeni nyinyi, wayati bi khalqin jadid, na anawaleta viumbe wengine wapya. In yasha yudhhibukum, akitaka anawaondoeni nyinyi, wayati bi khalqin jadid, na analeta viumbe wengine wapya. Wama dhalika, na wala halikuwa hilo, ala Allah biaziz, juu ya Allah ni jambo zito. Wama dhalika, na wala halikuwa hilo, ala Allah biaziz, juu ya Allah ni jambo zito. Kama alivyoeleza Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah ta'ala kwenye tafsiri yake Tafsir al-Quran al-Azim, anasema Allah ta'ala, yaqulu ta'ala mukhbiran an qudratihi ala ma'ad al-abdan yawm al-qiyamah. Anasema Allah jalla wa ala akielezea kuhusiana na uweza wake juu ya kuvirejesha viwiliwili hai vikiwa viko hai siku ya kiyama. Amelielezea hilo na kwamba uwezekano wake ni rahisi kwa kuonyesha kwamba yeye ameumba mbingu na ardhi ambazo ni kubwa kuliko kuwaumba watu, makhluqat adhima.
Ni viumbe vikubwa sana. Sasa je, hivi hawezi yule ambaye amekuwa na uwezo wa kuumba viumbe vikubwa kama hivi, mbingu na mnyanyuko wake na upana wake na ukubwa wake, kadhalika yaliyomo ndani ya mbingu katika nyota na viumbe mbalimbali ambavyo vinatembea huko mbinguni vilivyokuwa tofauti tofauti katika jinsia zake na aina zake, lakini alama kubwa kubwa juu ya mbingu. Vivyo hivyo aliyeumba ardhi na yaliyomo ndani ya ardhi juu ya ikhtilafu zake na aina zake na manafi yake na maumbile yake na rangi zake, huyu aliyeumba haya anashindwa kumrejesha hai mwanadamu? Aljawabu la wa alfu la, jawabu ni hapana na alfu hapana. Bal huwa qadiru ala ihya'i al-mauta jalla wa ala, bali Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye uweza wa kuwahuisha maiti na wale waliokufa akawapa tena uhai kwa mara nyingine. Wadhālika ala Allah amrun sahl, na jambo hilo kwa Allah jalla wa ala ni jambo jepesi kabisa, wala halina uzito kama. Vipi wasema hivyo? Allah ameumba makubwa yenye kutisha, basi kama ni kushindwa angeshindwa na hayo kwanza. Angeshindwa kuziumba hizo mbingu zikasimama hivi juu zikiwa zimetandikwa zimenyooka, wala hakuna nguzo ambazo zaonekana zikizuia, na mbingu haijainama wala haianguki. Ardhi hii imeumbwa na mapana yake na milima yake na mabonde yake na vilivyomo juu yake na ndani yake, makhluqat adhima. Basi kama ni kushindwa kwa akili ya kawaida tu, angeshindwa na haya kwanza. Seuze insan, kiji mwanadamu miskin dhaif, kiumbe kidogo kabisa. Kwa hiyo huu ni mfano tupigiwa mzuri tu. Ndio kwenye aya nyingine ndani ya Qur'ani Allah ameyazungumza maneno kama haya: awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa lam ya'ya bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiya al-mauta bala innahu ala kulli shay'in qadir. Bila shaka ni Ahqaf. Awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal ard, hivi hawajaona kwamba Allah ambaye ameziumba mbingu na ardhi, walam ya'ya bi khalqihin, na wala hakuchoka kwa kuumba kwake vitu hivyo, hizo mbingu na ardhi. Walam ya'ya bi khalqihin, hakuchoka kwa kuviumba vitu hivyo mbingu na ardhi. Hivi hawajaona huyu aliyeviumba hivi bila kuchoka, biqadiri, kwamba ni mwenye uwezo, ala an yuhyiya almauta, juu ya kuwahuisha waliokufa. Bala, jawabu ndio, anaweza. Innahu ala kulli shay'in qadir, hakika yeye juu ya kila kitu ni muweza. Tayeb, Allah anasema akiendelea kuimalizia aya hii, in yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid, akitaka anawaondoeni nyinyi, na hilo liko chini ya uweza wake na maamuzi yake, ni jambo rahisi sana. Wa ya'ti bi khalqin jadid, na analeta viumbe wengine wapya baada ya kuwaondoeni nyinyi, kama alivyosema Allah jalla wa ala akiwaambia watu waovu, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum, na lao mkikengeuka basi atabadilisha Allah kwa kuwaleta watu wengine wasiokuwa nyinyi, kisha hawatakuwa kama mfano wenu. Bal qala Allah jalla wa ala, ya ayyuhalladhina amanu Man yartadda minkum an dini fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna ila akhir ayat. Adhillatin 'ala almu'minin a'izzatin 'ala alkafirin yujahiduna fi sabilillahi la yakhafuna lawmata la'im. Yenye wale ambao wameamini, man yartadda minkum an dini, yoyote atakayeritaji miongoni mwenu akatoka kwenye dini yake, fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbu, basi Allah atawaleta watu ambao yeye anawapenda wao, wayuhibbuna, na wao wanampenda Allah jalla wa ala. Bali aya nyingine Allah akasema, in yasha yudhhibukum ayuha an-nasu wa ya'ti bi akharin wa kana Allahu ala dhalika qadira. Akitaka atawaondosheni enyi watu na atawaleta wengine walio wengi, walio bora, wenye heshima, waubad kuliko nyinyi, na hilo kwa Allah ni jepesi sana. Sasa uwepo wetu sisi hapa duniani ni ihsani Allah ametufanyia, katuleta hapa, na wala haina maana kwamba sisi ni viumbe muhimu sana, pengine tukikosekana hapa tutasababisha madhara, labda dunia haitokwenda, mambo yatavurugika, shughuli mbalimbali zitakwama, ukajidanganya hivyo. Fikra hizi zikakutia kibri, ukajiona wewe ni bora sana hapa duniani, ukamuasi Allah. Fastakbarta an ibadati, ukatakabbar na ukataa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kweli ukiwa hivyo wajidanganya, wewe ni dhaifu sana, sisi ni wadhaifu sana, na Allah ametufanyia ihsani kutuleta sisi na kutuacha mpaka sasa. Ana uwezo wa kutuondosha sote, akawaleta wengine walio bora kuliko sisi. Sasa nani mwenye kuhitajia hapa? Nani mwenye kuhitajia ambaye anatakiwa awe mnyonge, mpole, msikivu, mtiifu? Nani? Sisi almakhluqat. Lakini tulivyo katika maisha yetu hatuko hivyo. Kile kibri kimevuka sasa. Sisi wenyewe kwa wenyewe tunafanyia na kibri na ujeuri wa hali ya juu. Watu hawana tawadhu. Hilo jambo liko kwa kiasi kikubwa sana. Kuna baadhi wamevuka hapo sasa, wakavipanda vichwa vyao, wakajitoa ufahamu, wanamfanyia kibri Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atukumbusha kwenye Qur'ani, ya ayuhan nas antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Anarudia maneno haya haya kama aliyosema katika sura Ibrahim, in yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wama dhalika 'ala Allah bi'aziz. Enyi watu, nyinyi ni mafakiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah yeye ndiyo mkwasi aliyejitosheleza, tajiri kabisa, alhamidu, mwenye kuhimidiwa kwa sifa nzuri. Akitaka yeye atawaondosha na atawaleta viumbe wengine. Tayib, kisha anasema wama dhalika ala Allah biaziz, na halikuwa hilo juu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo lenye uzito. يقول الحافظ ابن كثير أي بعظيم ولا ممتنع بل هو سهل عليه إذا خالفتم أمره. Anasema jambo hilo halikuwa kubwa wala lenye kushindikana, bali hilo ni jambo sahali kwa Allah jalla wa ala, idha khalaftum amrahu, pindi nyinyi mtapokhalifu amri yake. Umeelewana eh? Naam. Haya, hii ni aya 19 na aya 20. Allah anaendelea. ويقول الله تعالى وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء قالوا لو هدانا الله لهديناكم Sawa'un alaina ajazina am sabarna ma lana min mahis. Allah jalla wa ala aendelea akisema wabarazu lillahi jami'a, wabarazu, na wakadhihirika, ay alkhalaiqu kulluha, viumbe wote, barruha wa fajiruha, wema wao na waovu wao. Wabarazu lillahi, na wakadhihiri viumbe wote kwa Allah, kwa maana jamia lillahi jamia. Wabarazu lillahi, na wakadhihiri viumbe kwa Allah jami'an, wote, yani lillahi wahdahu subhanahu wa ta'ala, wakadhihirika pale kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ay ijtama'u lahu fi baraz min al-ard, wa huwa al-makan alladhi laysa fihi shay'un yasturu ahada. Ibn Kathir anasema watakusanyika kwa Allah katika iliyo tambarare kwenye ardhi, sehemu tambarare kabisa isiyo na kitu, ni sehemu ambayo haina kitu ambacho kina mstiri yoyote, uwanjani kweupe. Wabarazu lillahi, na wakadhihiri viumbe kwa Allah jamia, wote. Wa hadha fi arasati alqiyama, na hili wanazungumziwa hapa katika vile viwanja vya hesabu siku ya kiyama, ardhul mahshar wal manshar, ile ardhi ambayo ndio watu wanafufuliwa hapo na kukusanywa, limujazati al-a'mal, kwa ajili ya kulipwa a'mali, min awalihim ila akhirihim. Viumbe wote watakuwa hapo kutoka mwanzo wao mpaka wa mwisho wao kweupe. Sasa hapa ndipo majuto yanapokuja kwa wale watu waovu, alladhina matu ala al-kufr wal maasi, watu ambao wamekufa juu ya ukafiri na maasi mbalimbali. Siku hii ndiyo siku yao ya kujuta, na hapo zitatolewa lawama nyingi, kila mmoja akimlaumu mwingine. Pana watu walidanganywa humu duniani na kuzugwa, wakaiacha njia ya anbiya wa Allah jalla wa ala, wakafuata njia za wale ambao wameyatawalia mambo yao katika viongozi wao. Sasa katika siku hii itakuwa ni siku ya kulaumiana, wale wafuasi wanawalaumu viongozi wao, haya, mbona mtusaidii sasa, tushafika hapa tena mwatuacha. Kumbe walikuwa hawana uwezo wote wa hilo. Kwa hivyo wabarazu lillahi jamia, wakadhihiri viumbe, yani alkhalaiqu lillahi, kwa Allah jamia, wote. Faqala ad-du'afa'u lilladhina istakbaru, wakasema wale wadhaifu kuwaambia wale waliotakabari. Ad-du'afa'u hapa humul atba'u, ni wale wafuasi. Faqala ad-du'afa'u, wakasema wale wadhaifu katika wafuasi, lilladhina istakbaru, kuwaambia wale waliofanya kibri, wakajitia hamnazo kwa kuzikataa sheria za Allah. Na alladhina istakbaru hawa ni alqada wasada wa kubarauhum, ni wale viongozi, wale mabwana wao na wale wakubwa zao. Alladhina istakbaru an ibadati llahi wahdah la sharika lah, ambao walifanya kibri katika ulimwengu katika suala la kumwabudu Allah jalla wa ala, wa an muwafaqati rusul, na pia walifanya kibri katika kuwawafik na kuwasikiliza anbiya. Kwa hivyo faqala dhu'afa'u, wakasema wale wadhaifu, lilladhina istakbaru, kuwaambia wale wakubwa zao waliotakabbar, yani fi dunya, huku duniani. Huko akhira hakuna mutakabbir sheikh, huko akhira hakuna mwenye kibri. Almulku lillah alwahid alqahhar, ufalme ni wa mmoja tu, Watu wote wako chini. Watasemaje wale wadhaifu kuambia viongozi wao, inna kunna lakum tabaa, hakika sisi tulikuwa kwenu nyinyi ni wafuasi. Inna kunna lakum tabaa, hakika sisi tulikuwa kwenu nyinyi ni wafuasi. Kila msemalo hewa Allah bwana, ilikuwa wenyewe hatuna tabu, tuwafuata. Msiwakubali hao, hatuwakubali kweli. Msimsikilize huyo, hatumsikilizi. Pigeni huyo, tumpiga. Haya, mfukuzeni yule, afukuzwa. Ndio tulipokuwa, yani dhuafa hawa. Inna kunna lakum tabaa, hakika sisi tulikuwa kwenu nyinyi ni wafuasi. Fahal antum mughnuna anna min adhabi llahi min shay, je nyinyi, fahal antum, je nyinyi wakubwa zetu, mughnuna anna, ni wenye kutuondoshea sisi, min adhabi llahi, katika adhabu ya Allah, min shay'in, chochote. Je nyinyi wakubwa zetu ni wenye kutuondoshea sisi, min adhabi llahi min shay, katika adhabu ya Allah walau chochote? Mwaweza mkatukhafifishia chochote katika adhabu? Allahu musta'an. Yani Ibn Kathir anasema ay fahal tadfa'una anna shay'an min adhabi llah kama kuntum ta'idunana wa tamunnunana, je mnaweza mkatuondoshea chochote sisi katika adhabu kama mlivyokuwa mkituahidi na kututamanisha katika hilo, kutupa matumaini katika dunia. Sasa mwaweza mkatufanyia maarifa walau adhabu hii tuliyopangiwa hapa ikapungua? Tizama wale wapotoshaji walivyokuwa na khiana, walivyokuwa na khiana. Qalu law hadana Allahu lahadainakum, wakasema alqada, wale viongozi sasa, lau angelituongoza sisi Allah tungalikuongozeni na nyinyi. Yani Allah subhanahu wa ta'ala angetuhukumia uongofu kwamba sisi minal muhtadin, basi na sisi pia tungeliwaongoza. Lau hadana Allah lahadainakum, lau angelituongoza sisi Allah tungeliwaongozeni nyinyi pia. Lakini haiwezekani, wao pia msafara wao ni huo huo ila nar. Sasa wameshindwa kuzitetea nafsi zao, wameshindwa kujitetea wao, wameshindwa kupunguza adhabu kwenye nafsi zao hao viongozi, watampunguzia mwingine? Ndio kama Waswahili wanavyosema hapa ni sawa sawa na kumuomba maiti damu. Bwana maiti tupatie walau lita moja, kuna mgonjwa wetu kazidiwa hapa. Aweza huyo maiti kutoa hiyo damu? Hawezi. Hatujalie kaitoa, mmeminyana mkainyonya ikatoka, yafaa, itasaidia. Qalu law hadana Allahu lahadainakum, kisha anasema sawaun alaina ajazina am sabarna ma lana min mahis, ni sawa sawa kwetu sisi. Naweza kusema sawaun alaina, ni mamoja kwetu sisi, ajazina, tumetapatapa, am sabarna, au tumesubiria tukatulia tuli, yote mawili ni sawa. Ma lana min mahis, hatuna sisi pa kukimbilia. Ma lana min malja, hatuna sisi pa kukimbilia, kwa maana hakuna la kutusalimisha na adhabu. Kwa hivyo tumepiga mayowe, tukatapatapa, au tukaamua kutulia, kujifanya masugu, yote mawili hakuna lenye faida na sisi. Ma lana min mahis, ay laysa lana khalas mimma nahnu fihi, kwa maana hatuna sisi cha kutuokoa kwenye hili ambalo tumo ndani yake. In sabarna alayhi au jazina minhu, lao tukisubiria au tukatapatapa. Al-Imam Ibn Jarir At-Tabari, Sheikh al-Mufassirin, kwenye tafsiri yake ametaja kauli kutoka kwa Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam rahimahullah ta'ala, na kauli hii pia imenukuliwa kutoka kwa baadhi ya masahaba.
Wanukila an Abdullah ibn Abbas aidan, imenukuliwa pia kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema Abdurrahman bin Zaid bin Aslam, inna ahla an-nar qala ba'dhum li ba'd, wale watu wa motoni walisema baadhi yao kuambia baadhi nyingine, ta'alu, hebu njooni jamaa tushauriane. Fa inma adraka ahlul jannati aljannata bibukaihim wa tadarruihim ila Allah azza wa jalla. Tazama wanavyodanganyana hapa. Kwa hakika wamediriki, wamepata watu wa pepo kuipata pepo kwa sababu ya vilio vyao na kunyenyekea kwao kwa Allah, wakajidhalilisha. Yani sasa hawa wataka kugeuza kwamba akhira ndio sehemu ya amali. Vile vilio ambavyo walikuwa wakilia waumini katika ibada, wakijidhalilisha na kunyenyekea katika swala zao, wakimuomba Allah awahifadhi na adhabu za akhira, awape janna. Zile ibada ambazo walikuwa wakizifanya waumini huku, hawa mabwana wataka wakazifanya huko, waambiane. Hawa wameokolewa na vilio na kunyenyekea kwa Allah. Taala unabki, njooni jamaa na sisi hapa tulie, wanatadarru ila Allah, na tudhalilike sasa kwa Allah. Basi wakaitana, ndio inasema fabakau watadarru, wakalia hapo wakaonyesha unyenyekevu na utiifu. Falamma ra'au dhalika la yanfa'uhum, walipoliona hilo haliwasaidii kitu, qalu ta'alu, tubadilisheni mbinu, hii imefeli jamaa, hebu ngojeni kwanza, taratibuni kidogo, hebu nyamazeni ngojeni kwanza. Fa inma adraka ahlul jannati aljannata bis-sabr, jamani, yaonekana watu wa pepo wameipata pepo kwa subra. Na kweli sabara almu'minun, alaysa kadhalik? Sabaru ala aljuu wa sabaru ala mashaqqati alibada, wamesubiria njaa, wamesubiria waumini dhiki za ibada fi dunya, wakibezwa na watu wa batil, wakitukanwa, wakidhalilishwa, jamii ikiwatenga, fasabaru ala dhalika lillah, wakasubiria waumini, malipo yao ni janna. Sasa na hawa wanaambiana sasa, jamani, watu wa peponi wamepata pepo kwa sababu ya subra, baada ya plani A kufeli, sasa hii ni plan B, si ndio? Fasabaru. Kwa hiyo kaambiana ta'alu hatta nasbira, njooni mpaka tusubiri. Fasabaru sabran lam yura mithluhu, walisubiri subira ma haikuonekana mfano wake. Falam yanfa'uhum, hilo halikuwasaidia. Fa inda dhalika qalu, sasa walipoona yote hayo mawili hayawasaidii, Abdurrahman bin Zaid bin Aslam rahimahullah ta'ala, na imekuja pia kwa Abdullah bin Abbas, wanasema hapo sasa, wakasema kama alivyosema Allah kwenye Qur'ani, sawaun alaina ajazina am sabarna ma lana min mahis. Ni mamoja, ni sawa sawa kwetu sisi, tumetapatapa kwa vilio au tumesubiri, hatuna cha kutuokoa na hili. Waqad khaba man hamala dhulma. Tumeelewana? Hiyo ni aya ngapi hiyo? 21 hiyo. Aya 22 sasa. يقول الله تعالى: وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. آية 22. يقول الحافظ ابن كثير: يخبر تعالى عما خطب به إبليس أتباعه بعدما قضى الله بين عباده فأدخل المؤمنين الجنات وأسكن الكافرين الدركات، فقام فيهم إبليس لعنه الله خطيبا ليزيدهم حزنا إلى حزنهم وحسرة إلى حسرتهم. Ameamua kuwakomoa, ni kuwacheza shere wale wafuasi wake. Sheitani alikuwa fedhuli.
Waqala shaytanu, na akasema shaytan Iblis la'anahu Allah, ambaye huyu katoa mchango mkubwa sana kwenye kuwapoteza watu na njia ya haki, na atakuwa na kundi kubwa sana motoni, na yeye mwenyewe atakuwa na adhabu kali sana, adhabu za makosa yake na mizigo yale aliyopoteza. Na mfano wa sheitani huyu wa kijini ni mashaitani wa kibinadamu, waasi, vinara katika batili. Wao hawatakuwa salama, bali adhabu yao itakuwa ni maradufu. Waqala ash-shaytanu, na akasema shaytan, lamma qudiya al-amru, pindi lilipohukumiwa jambo, ayukhbiru ta'ala amma khataba bihi Iblis. Ibn Kathir anasema anaelezea Allah Ta'ala kuhusiana na kile ambacho alikizungumza Iblis kuwahutubia atba'ahu, watu wake, baada ma qada Allahu baina ibadihi, baada ya kuwa Allah amehukumu baina ya waja wake kwa kuwaingiza waumini peponi katika madaraja ya pepo. Fa adkhala almu'minina aljannat, akawaingiza waumini katika madaraja ya pepo, kila mtu kwa daraja yake, kwa kadri ya amali yake. Wa askana alkafirina darakat, na akawaweka makafiri katika matabaka, darakatun nar, matabaka ya moto. Pale ilipotoka hukumu hii, ikawa kila mtu ashajua wapi anaelekea. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, kundi litakwenda peponi na kundi litakwenda motoni. Hapa ndipo pale sasa Ibilisi alisimama, laanahu Allah, akawa anawazungumzisha wafuasi wake ambao wanakwenda nao motoni. Maneno haya yalikuwa si maneno ya kuwafariji ukiyatazama, yalikuwa ni maneno ya kuwakejeli na kuwazidishia huzuni na majuto. Ya akhi, shaitan adu, ni adui mkubwa sana huyu. Sasa hata huko akhira pia yeye anawasuta watu. Akasema shaitani pindi lilipohukumiwa jambo, inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq, hakika Allah jalla wa ala amekuahidini nyinyi ahadi ya haki, wa wa'adtukum fa akhlaftukum, na mimi nimewaahidi nyinyi nikawakhalifuni, nikaenda kinyume na ahadi niliyowapa. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, na mimi nikawaahidi nyinyi na nikawakhalifuni ahadi hiyo. Kwa maana alikuwa akiwapa ahadi na tamaa mbalimbali, waendelee kuwa wakaidi, wasiwasikilize manabii, na yeye atakuwa ndiyo kafiri, yeye ndio atakuwa mdhamini wao. Yani wakati Allah anawaahidi ala alsinati rusul, wakati Allah anawaahidi watu kupitia ndimi za manabii kwamba mkifanya hili mtalipwa hiki, mtapata kheri hii, kuna janna, tahadharini na maasi, tahadharini na kufru, kuna nar, mkifanya hili mtalipwa hili, mkifanya hili mtalipwa hili. Ahadi hizi zikitolewa na Allah kupitia mitume wake, na sheitani naye akawa anawazuilia watu na kuwasikiza manabii kwa kutoa ahadi zake feki. Yaiduhum wa yumannihim, kama anavyosema Allah kwenye Qur'an, wama ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Anawaahidi wao na anawatamanisha, anawapa matumaini, na hakuna anachowaahidi wao sheitani isipokuwa ni hadaa. Ndio haya yanawakuta hawa. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, na ni mimi nikawaahidini nyinyi na nikawakhalifuni. Kisha anawaambia wama kana li alaykum min sultanin, wama kana li alaykum min sultanin, na wala hayakuwa kwangu mimi, tafsiri ya kwanza hiyo, na wala hayakuwa kwangu mimi juu yenu nyinyi min sultanin, mamlaka yoyote, na wala hayakuwa kwangu mimi juu yenu mamlaka yoyote, illa an da'awtukum fastajabtum li, isipokuwa tu nilipokulinganieni nanyi mkaniitikia mimi. Basi sijamteza mtu nguvu, hakuna mtu niliyomburuta huku kwa kamba, sikuwa na mamlaka hayo, nilisema nikalingania na nyinyi mkaniitikia. Lakini pia waweza ukasema, na wameeleza hivyo baadhi ya mufassirin, wama kana li alaykum min sultanin, Na wala haikuwepo kwangu mimi juu yenu hoja yoyote yenye mashiko, illa an da'awtukum fastajabtum li, isipokuwa nilikuiteni na nyinyi mkaniitikia mimi. Hadha wa hadha mashi. Sasa waambia fala talumuni, msinilaumu mimi, walumu anfusakum, zilaumuni nafsi zenu. Naona maneno haya, ma ana bimusrikhikum, sikuwa mimi ni mwenye kukusaidieni nyinyi, yani fi hadha almawqif wa fi hadha almakan. Ma ana bimusrikhikum, sikuwa mimi ni mwenye kukusaidieni nyinyi. Wama antum bimusrikhiyya, na wala hamkuwa nyinyi ni wenye kunisaidia mimi. Hakuna mwenye kuweza kumsaidia mwenzake, kila mtu na lwake, kila mtu na jambo lake. Maneno haya yanatia huzuni sana. Qala Ibn Kathir, wama kana li alaykum min sultanin, ay ma kana li alaykum fima da'awtukum ilayhi min dalilin wala hujja ala sidqi ma wa'adtukum bih, sikuwa na hoja yoyote, illa an da'awtukum fastajabtum li, yani bimujarrad dhalik, niliwaita tu kwa maneno na ushawishi wa hapa na pale na nyinyi mkakubali. Allahu musta'an. Fala talumuni, msinilaumu, asema Kathir, al-yawma, leo, walumu anfusakum fa inna dhanba lakum. Sasa silaumu nafsi zenu, madhambi ni ya kwenu. Likaunikum khalaftumul hujaja wattaba'tumuni bimujarradi ma da'awtukum ila al-batil, kwa sababu nyinyi mlizikhalifu hujja za anbiya na mkanifuata mimi kwa mujarradi tu wa kile ambacho nilikuwa nikiwalinganieni katika batil. Kwa hivyo hakuna wa kumsaidia mwenzake hapa. Yani hapa ni mfungwa ambaye alikuwa ndiyo kiongozi mkuu kwenye kosa, anawageuka wenzie sasa walipokuwa gerezani. Yani ile jambazi kuu lile, mfano jambazi sugu ambao ndio limeshawishi wenzake wakafanye uhalifu, wizi. Atundeni, kuna faida pale, kuna mali pale, na kuna urahisi pia kuingia na kuchukua mali pale. Fanyeni maarifa, twendeni twende bwana. Shawishi shawishi vile vijizi vyenye kuanza sasa vioga vioga navyo, acha twende safari hii kwenda kuiba huko. Wakanaswa, wakapelekwa katika mahakama, wakahukumiwa. Huu ni mfano. Sasa wako jela wote, wamechezea namba kwa jinai ile ya kutumia mabavu na silaha kupora. Sasa ile jambazi sugu lile lishawishi, hebu angalia inavyouma. Anasema sasa nyinyi naye alimwambia muibe. Toka lini wizi ukamsaidia mtu? Wizi. Sasa nyinyi mlikuwa mjui kama kuna jela. Mlidhani huko jela unakaa mbuzi. Kuiba si jambo zuri. Ndio haya sasa. Machezea kunguni hapa. Mlo huu wa mara moja, mlo wenyewe unaambatana na rungu, kuna amani. Tonyea debe hapa. Ndio mkome sasa mambo ya wizi. Hivi vile vijizi vingine vitamchukuliaje bwana? Hebu kama ni wewe ndio uko hapo, hili jambo la kera kiasi gani? Jamani, si ndio huyu? Sasa hali huko akhira ni mbaya zaidi. Huu ni mfano wa nini? Huu ni mfano wa kidunia. Huko akhira hali ndio mbaya zaidi. Sasa angalia sheitani huyu alipokuwa muongo. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Habari hiyo, hakika mimi nimevikufuru vile ambavyo mmenishirikisha navyo mimi kabla ya hapo. Yani anajitia kwamba yeye tena hataki yale mambo ya shirki kabisa. Kwamba mimi nilikwambieni mniabudu mimi. Waongo hawa. Nyinyi muache kumwabudu Allah, mniabudu mimi. Jamaa, inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, mimi nimevikufuru, nimeyakataa yale yote ambayo mlinishirikisha nayo mimi, mkaacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya hapo huko duniani. Inna adh-dhalimina Lahum adhabun alim. Allah anasema hakika madhalimu wanayo wao adhabu kali. Ay fi i'radihim anil haqqi wattiba'ihim al-batil, kwa kule kuipuuza kwao haki na kuifuata batil. Kisha Allah tumalizie aya hii, anasema Allah jalla wa ala: wa udkhila alladhina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha biidhni rabbihim tahiyyatuhum fiha salam. Aya 20 ngapi? 23. Wa udkhila alladhina amanu, na wakaingizwa wale ambao wameamini, wa amilu salihati, na wakafanya matendo mema, jannatin tajri min tahtiha al-anhar, katika pepo ambazo inapita chini ya pepo hizo mito, khalidina fiha, watasalia humo milele, biidhni rabbihim, kwa idhini ya Mola wao. Yani huwa alladhi amara bidhalik wa arad, yeye ndio aliyeliamrisha hilo na akalitaka kwamba ya ahlal janna khulud, enyi watu wa peponi bakini humo milele, hakuna kutoka. Fil janna, shaingia janna, alhamdulillah, anta salim, anta salim. Asema tahiyatuhum fiha salam, maamkizi yao, tahiyatuhum, maamkizi yao, fiha, huko katika pepo, salamu, ni amani tu, salamun alaik, alayka salam, wa hakadha. Maamkizi yao huko peponi ni amani, yani kama walivyokuwa mu'minun wakisalimiana kwa kuombeana amani hapa duniani, kadhalika maamkizi ya salamu ya amani yataendelea wakiwa fil janna, na hapo watakuwa wanaamkuana hivyo na wanaishi katika hiyo amani, yani qilan wa hala, itakuwa ni kauli inasemwa na hali halisi. Janna ni sehemu ya neema na salama.